Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eladi OG, Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zote zinazotrend kwenye mitandao. Asante kwa wewe ambao umesha subscribe channel hii, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Eladi OG. Leo tutajihusisha na masuala ya graphic ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, unaweza ukaandika Pixellab kwenye Google Play Store ukaiona na ukaidownload na ukafanya kama tunayofanya hapa, ama utaangalia kwenye description yangu hapo nitaweka linki ya Pixellab na wewe unaweza ukafanya kama haya ninayofanya hapa. Unaingia moja kwa moja kwenye application yako ya Pixellab, utakuta uwanja uko namna hii hapa. Una delete text mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete. Baada ya hapo, mimi leo kuna poster naitaka kuitengeneza, nitaingia kwenye background yangu. Background yangu naenda kuiwekea color ambako nitatumia gradient leo, ambako gradient nitajaribisha hii, ambako nataka kitu kama hichi.
Chochote kinachotokea usiniulize mimi. Kuona umepoteza heshima kwa babako. Najua ningekuforce uende shambani leo.
Unabonyeza mkono wa kulia kaboksi katatu, kama unatoka mkono wa kulia unakabonyeza. Baada ya kukabonyeza utakuta namna hiyo hapo. Basi moja kwa moja utaiona kala ilivyo humo ndani, au ngoja nibadilishie kala ili uone kidogo. Piga okay. Nafikiri unaona rangi inavyojitokeza. Kitu kama hichi ndo nataka kutengeneza. Basi sitaki hiyo kala hapo, ambako
Binti anasema kuna kitu kimetokea. Kijana nani?
naitaka kala.
Anasema sijamuoa. Nilifika pale nikuta ashakufa tayari.
Piga okay. Kala ambayo naitaka ni hiyo hapo. Basi na touch yaka kanani yaka kalea mkono wa kushoto, unaona ile ya kwanza hii ina alama ya njano ambayo iko kwa chini hapa, lakini hii alama ya njano naihamisha huku ili kubadilisha kala.
Mtoto wa simba, mtoto ambaye
Naibonyeza hivi mfano unaona. Basi naitaka iwe nyeusi. Piga okay. Nafikiri unaona nakuwa naituliza kwa kuitumia hivi. Basi mwenyewe unaweza, ni kawaida tu.
Si kitu tena.
Basi baada ya hapo nafanya kitu kama hichi ambako nakitaka hichi kitu kiwe namna hii hapa.
Sababu pekee. Anasema sababu pekee ya kuwa hapa ameshaondoka. Mimi nitakuwa na thamani gani tena?
Okay, baada ya hapo napiga okay, utakuja kujikuta kitu kama hicho kwenye screen yetu. Basi haijakaa vizuri.
Mungu miungu iko hapa. Wakati yote ikitokea, wana miungu miwili wanaitegemea. Amba lakini kuwa mpole. Bila kupata ni kwako wewe pamoja na watu wako.
Basi baada ya hapo napiga okay, utaikuta screen yetu iko namna hii hapa, unapiga okay.
Unatakiwa una moyo mgumu. Lakini unaulizana, Olungu yuko wapi?
Baada ya kupiga okay, unaingia kwenye input kuchukua picha yako, ambako mi picha yangu ipo,
Anasema Uchenna ni mtoto wangu wa pekee.
sorry, picha yangu iko hapa kwenye downloads. Picha yangu ni hapa ambayo nataka kuitumia Diamond Platnumz, ambako na crop vizuri, nilikuwa sija crop vizuri.
Okay, ndo kwanza tunatangaza kama kawaida. Wananiitaga Mkaribi, wananiita Mkaribi originally. Ni 06264336. Hiyo ilikuwa ni namba yangu ya zamani, lakini kwa sasa tuko na 0766892.
Baada ya kuicrop vizuri, nafikiri unaona hapo, mpiga okay.
Msanii
Picha yetu utaikuta iko namna hii hapa, ila sijaitaka iwe mkao huu hapa. Naingia kwenye crop, naibadirishia, sorry, naibadirishia upande ambako upande unakuwa ni hivyo, napiga okay.
pata kumtambua jina lake anaitwa nani, na miaka mingapi, ameolewa hajaolewa, na watoto wangapi. Biografia yake
Sorry, na crop vizuri tena,
maana sehemu ambayo mkaribia kusimama amekaa, hakunaga kinachoharibika. Katika tembea tembea yake anakutana na
piga okay. Nafikiri unaona naikuzia tu size picha yangu hii.
Mtoto. Wewe unadhani inakuwaje? Yaani niko tayari kufanya chochote ili mradi niweze kupata mtoto. Yaani nipate tu mtoto.
Basi napigia hivi, nasema ende mkono wa kushoto, piga okay. Naingia kwenye relative position hapa. Kwenye position kwanza naiweka kati vizuri.
Anasema usijali. Kwa Nitakupeleka mahali kwa mtumishi wa Mungu ambaye yuko vizuri na uhakika shida zako zitakwisha.
Basi nasema ipande juu kidogo. Naingia kwenye size hapa.
Tena ni prophet yuko mzuri sana, nabii mzuri ambaye wewe ukimweleza matatizo yako atakwenda kukusaidia bila shaka.
Sorry.
Naam, mara nyingine tafakari kwanza.
Basi napiga okay. Naingia kwa edit shape.
Lakini kwa bahati mbaya sana familia walikuwa ni waizi. Ni mama na mtoto wake walikuwa ni wezi balaa. Mtoto alikuwa anaiba huku na mama naye alikuwa akiiba mbuzi za watu, kusanya anapeleka kwenye nyumba yake. Haya ndio alikuwa maisha yao kila siku.
Basi napiga okay, naenda kuibadilishia color ambako nataka color yake iwe ya njano.
Kuiba, mama naye akatoka kuiba. Kago lake alilotoka nalo huko kwenye mawindo wanakwenda kupika na kujua wao wenyewe.
Basi baada ya hapo naenda kwenye layer zangu na lock hii ya kwanza. Nafikiri picha yangu umeiona ilivyo. Naingia kwenye sorry. Naingia kwenye background yangu tena kuitengenezea vizuri hii.
Mapepo anamsumbua tu, anajikuta kimbia bila sababu. Anafikiri kwamba atafungiwa mpaka asubuhi, kumbe jamaa alishamaliza shida zake.
Nafikiri unaona hapo. Basi napiga okay. Naingia kwenye input kuchukua logo yangu ya Radio G. Logo yangu naikuta kwenye Pixellab hapa. Logo yangu ambayo ni hii hapa. Naipunguzia size hapa. Piga okay. Naingia kwenye size nasema iwe 10 13 kama hapo, napiga okay. Naingia kwenye relative position nasema iende mkono wa kulia. Piga okay. Baada ya hapo nakuja kuedit text, ambako text yetu inasema Diamond Platnumz, nasema nini ziwe kubwa. Basi naipunguzia size. Basi naenda kwenye style nasema iwe kubwa. Basi naenda kwenye color nasema iwe nyeusi. Piga okay. Naenda kwenye stroke nawasha, nataka stroke yangu iwe ya njano, ambako stroke yangu inakuwa namna hiyo hapo. Basi naingia kwenye position hapa, nasema iteremke chini kidogo, isogee kidogo. Basi nafikiri unaona picha yetu inavyokaa. Basi naingia kwenye input kuchukua picha yangu ambayo itakuwa hapa kwenye download, ambayo picha yangu ni hii hapa. Na icrop vizuri, naikuza. Basi nafikiri unaona, naingia ku edit text, naandika C, naandika CEO, naachanisha, piga okay. Naingia kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay. Naingia kwenye color, nasema iwe nyeusi, color yangu iwe nyeusi. Naingia kwenye stroke, nataka stroke yangu iwe ya njano kama mwanzoni.
Naingia kwenye size hapa, nasema ipungue kidogo,
Binti anakuja anaenda na watu mpaka nyumbani. Sasa mpaka anamkosa kabisa binti huyu.
nataka iwe 200.
Anasema lakini tutampata.
Nasema iende pembeni kidogo.
Lazima kumwambia angalieni.
Nafikiri mpaka hapo unaona picha yetu imeshapendeza. Basi tunaenda kuedit
Anasema guys, tuende tukamwone bosi. Hapana, hapana, sifikiri kwamba hiyo ni sawa. Anasema tumeanza hii kazi na lazima tu nani.
Elad OG,
Akamwambia sikiliza, mimi nikikwambia kitu nitakuwa usikilize.
napunguzia size Elad OG,
Anasema
naingia kuedit text tena, nasema Isaka wa mama, piga okay, napunguzia size, na edit text tena nyingine, naandika Isaka, Isaka wa mama, Isaka, napiga okay, punguzia style. Salama. Basi moja kwa moja naingia kwenye input kuedit, naanza na logo ya YouTube, piga okay, naingia kwenye size, napunguza,
Ukweli kiasi, kuna ukweli kiasi, kuna uongo kiasi, kuna uongo kiasi. Ah, mwanangu umetokea wapi? Ah, niko naam.
naishia 8, naingia hapa nasema iteremke chini,
Letea kuni. Naye nimekuletea kuni. Niletea mazao.
naingia tena kwenye input, naanza na logo ya Instagram,
Hatimaye tena nichukue time hii tena mpenzi na mdau wote, wadau na mashabiki wote wa Homeboys Family sambamba na White for Real katika picha mpya kabisa ambayo tuliadvertise muda
naingia kwenye size,
Sasa nivunjie hapo.
mrefu sana. Hatimaye leo ni siku nyingine tena mpya kabisa
Pale change.
sina,
kuja kuifungua namna hii mzee baba.
Hauna change.
nasema iteremke chini, naingia kwenye position, naongezea speed, nasema ije ikae hapa,
Hatimaye kwa sasa huu mzima kabisa wa afya tele hapo ulipo tayari umeshachukua picha yetu ya kwanza, picha start bomba kabisa hii hapa.
punguzia speed,
Anaita Miss Golden
naingia kwenye size, nasema iwe 7
Unakesha kesha babiana kuimba.
6, piga okay, naingia kwenye position.
Aseme ni nani ni concert ilishapita. Kuko concert manake tu tena concert évangélique. Manake concert ya Kikristo.
Kanisa.
Hapo hakuna kanisa.
Kanisa.
Sikia wewe.
Nilikuwa nasema
Concert ya Kikristo basi huko na waza hii concert yenyewe mnaendaka ni tofauti na hii.
Basi naingia kwenye input tena,
Sema ni concert ya Kikristo. Usitango yote unaona ile worldwide. Inakuwa na raha yake yuko different na raha zingine. Ni miaka ngapi tuko hapa hakuna mona hata hivi. Concert ya Ukristo ishakuwa hiyo. Lakini hivi nataka kuwa. Tena wanasema hata itakuwa ni level 28 mwezi hii yenyewe ya
Naingia kwenye relative position nasema iende chini. Naingia kwenye position nakuza speed. Naenda kwenye size nasema iwe ndogo mpaka hapo.
Hapa moja.
Naingia kwenye position nateremsha. Basi mpaka hapo unaona utakuwa umeshaona picha yetu ilivyopendeza vizuri, na somo letu litakuwa limeishia hapo. Basi unaweza ukasave picha yako hii. Mkono wa kushoto juu kuna alama ya kimemory card, una kitouch, unasema save as image. Baada ya hapo unaingia hapo unasema PNG, unaingia hapa unasema ultra, unasema save to gallery. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, naendelea kukaa nasi hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG ili kukuletea vitu vingine vizuri ambavyo vitakuwa vinatokea hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Asante, naendelea kuwa nasi.